Simba kwao ni furaha tu, na hii imetokana na jinsi ambavyo Yanga sasa hivi inaonekana kuzorota kimatokeo, lakini pia kuangalia daraja la michezo na burudani la Yanga ni kama limeanza kuporomoka hivi. Sasa hii ni faida kwa upande wa Simba kama wapinzani wao. Ukitazama zaidi timu ambazo zinafanya vizuri mno hapa nyumbani Tanzania, utazungumzia Simba pamoja na Young Africans. Sasa kwa Yanga kuweza kufanya vibaya ni nafasi pekee ya Simba kuweza kupiga hatua zaidi, kwani timu ambayo ilikuwa ikimsumbua sana inaonekana kama kushuka chini kidaraja. Na kwa mazungumzo zaidi na timu ya Simba Sports Club, ukiongezea mambo ambayo yameweza kufanyika zaidi kwa kipindi hiki, hasa kwa wachezaji mbalimbali na kuweza kubadilishana, na ikumbukwe dirisha dogo linakaribia, usajili zitaendelea kufanyika. Ahmed Ally ameweza kuongea kuhusiana na wachezaji baadhi ya Yanga kuweza kuvutwa klabuni hapo wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa wachezaji hao walioweza kutajwa ni mchezaji Pacome, lakini pia Aziz Ki alikuwa kwenye tetesi hizo. Sasa maneno haya bado hayana uhakika kwa asilimia zote, kwani mazungumzo tu yameweza kuwekwa wazi na kusemwa kwenye hadhara na wahusika kama msemaji huyu Ahmed Ally, lakini bado tunatarajia kuona namna ambavyo jinsi timu itakavyokubaliana kwa ujumla na kuona kwamba wachezaji hao ni kweli watachukuliwa ama la. Sisi tusubiri tu taarifa kwa umma ambayo itatolewa siku yoyote kuanzia sasa. Na kocha Fadlu kama mwalimu wa Simba, yeye hana kipingamizi wala hana shida yoyote. Yeye anasikiliza maelekezo ambayo anapatiwa na uongozi wake katika kuhakikisha kwamba timu yake inazidi kufanya vizuri na inazidi kusonga mbele, na hii sio mara ya kwanza kwa yeye kuweza kureceive na kupokea vitu kama hivi. Ya cha msingi tu mimi nikwambie wewe ambaye hujajiunga nasi, basi jiunge nasi kwa wakati huu kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuweza kushare pamoja na kucomment chini ya video hii ili uweze kujiunga na wadau wengine wote kwa pamoja katika swala zima la kufuatilia michezo na burudani ya nyumbani kila siku ndani ya Soka Max TV.